Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na wazee wangu katika imani, kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuafikisha leo hii kukusanyika hapa kwa lengo lile ambalo khatib na wazungumzaji waliopita wameeleza kwa kina zaidi. Ni neema kubwa, lakini kabla sijazungumza, na mimi niungane na msemaji aliyepita kutoka ofisi ya Mufti, Sheha wa Shehia. Kuna masheha hapa bila shaka na viongozi wapo. Tunajua takwimu ya wakazi wa Fundo? Hatujui. Ndio hawa waliokusanyika msikitini, na leo ni siku ya Ijumaa, kama walivyoambiwa Wasabato wasiende kuvua siku ya Jumamosi. Hivi leo wavuvi wa Fundo wako baharini? Na kwa hiyo niungane na mwenzangu aliyepita kueleza kwamba bado tuna kazi kubwa ya kuwalingania wale ambao tunawamiliki kwa mikono yetu ya kulia, wale ambao Mwenyezi Mungu kawaleta kutoka sehemu mbalimbali akawaweka karibu yetu, ili sasa waelekee katika mambo kama haya. Sisemi ni aibu, lakini si jambo la kufurahisha kwamba leo nadhani ni muda mrefu hatujakusanyika katika mkusanyiko kama huu katika kisiwa cha Fundo pamoja na Uvinje, lakini leo tukakusanyika watu wasiozidi 150 au 200. Ndio maana nikataka kujua ile takwimu na idadi ya watu wa visiwa hivi, au labda tuseme kwamba ujumbe haukufika, lakini kama ujumbe ulifika, basi huu si msiba mdogo. Huu si msiba mdogo, manake tunaitafsiri kwa vitendo aya ya Mwenyezi Mungu iliyosema kwamba dini itakuwa ni kihame. Mtume sallallahu alayhi alipokea hiyo aya na akaisemea kwamba itafika muda kwamba dini hii itakuwa imehamwa. Sasa tunaona kwamba dini ya Kiislamu inaelekea kuwa magofu. Manake kama si hivyo, basi msikiti huu leo usingetosha. Ndugu zangu wa Kiislamu, mengi yameelezwa. Liwepo kundi litakalowaita watu, liwaite watu kutoka katika upotevu lije katika khairati. Hili ni miongoni mwa kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichagua kwa ajili ya kuwaita watu ili kuja katika khairati. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah kundi hili kwanza alidumishe, liendelee kufanya kazi hii mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu ataondoa katika mgongo wa ardhi. Katika aya zilizosomwa, moja ni aya ya 110 ya Sura Al-Imran, lakini kuna sura pia ya 114 ya Sura Al-Imran ambayo Mwenyezi Mungu nayo anasema yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hao waliotajwa katika aya 110 ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, lakini pia wakawaamrisha watu kutenda mambo mema, lakini pia wakazikimbilia khairati, na hao Mwenyezi Mungu anasema ndio watu waliofaulu. Tumuombe Mwenyezi Mungu nasi atujalie kwanza tuwe ni waumini, lakini tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunawalingania wenzetu kuingia katika khairati, lakini pia tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wanazikimbilia kheri, wayusari'una na fil khairat.
Wa ulaika humul muflihun. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu na sisi atuongoze tuwe katika watu hao. Ndugu zangu katika imani, sikutakiwa kuja kutoa mawaidha, nilitakiwa kuja kufungua ijtimai, lakini mimi nilisema niseme haya machache. Lakini katika kuamrishana mema, tusisahau kuamrishana yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika kitabu chake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuyatafsiri na masahaba pamoja na maalim wakatilia sherehe mpaka akatufikia sisi. Sheikh ameeleza, mimi sikuwa na hotuba, lakini Sheikh kutoka ofisi ya Mufti ndio akanigusa kwamba kuna watu ambao tunao wanakula riziki anazotupa Mwenyezi Mungu kupitia mikono yetu, lakini watu hawa bado hatuna juhudi ya kuwaamrisha kutenda mema. Na ndio maana Sheikh akauliza, hapa kuna watoto watano wale pale, hivi watu wa Fundo hatuna watoto au leo wako shule? Bado tuna kazi ya kufanya, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu katika wakati huu ambao tunaondokana nao na kwa kupitia mkusanyiko huu ambao tunakusanyika, basi iwe ni sababu ya sisi wenyewe kujilingania katika mambo ya kheri na kuwalingania wale ambao tunawamiliki Mwenyezi Mungu ameturuzuku kuwa nao. Ni imani yangu kwamba katika siku zetu tatu ambazo tutakuwepo hapa, sijaambiwa, lakini kwa utamaduni wa ijtimai, ukianza Ijumaa tunamalizia Jumapili, tunapata siku tatu, na Jumatatu tunawaruhusu wale wanaokwenda kuendelea na shughuli zao za kitaifa waendelee kujenga taifa na kujitafutia riziki. Kwa hiyo ndani ya siku tatu hizi tutapata kuzungumza mambo mengi, lakini tutapata kuzizungumza aya hizi ambazo mashekhe wametangulia kuzieleza kwa upana zaidi, ili kujenga uelewa na kuwakaribisha watu na kuwavuta watu katika khairati. Ndugu zangu, moja kati ya jambo tuliloelezwa na kuhimizwa, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Naelewa kwamba taa imetajwa mara mbili, lakini katika la tatu haikutajwa. Mimi si mtu wa nahau, sielewi kwa sababu gani ikaja atiu Allah wa atiu rasul, lakini haikuja tena wa atiu lil amri minkum. Mashekhe wapo watakuja kueleza katika hayo, lakini kwa namna yote ile hawa wa kundi la tatu nao wana haki zao. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuamrishana juu ya namna yoyote ile, kwanza kumtii Mola wetu, kumtukuza Mola wetu, kumwabudu Mola wetu, lakini pia tukumbushane kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kuweka sawa na kusherehesha mambo mengi ambayo tusingeyajua kwa hali ya kawaida pasi na yeye kuyatolea ufafanuzi na maelekezo. Kwa hiyo na yeye ana haki yake, wa atiu rasul wa ulil amri minkum, na wale wote ambao watakuwa wanasimama kusimamia mambo yetu katika kutuelekeza katika khairati. Wa ulil amri minkum wataanza humu msikitini. Wapo viongozi ambao watakuwa wanasimamia mambo yetu yote hapa. Basi waliopita walisema wa'tasimu bihablillahi wala tafarraqu. Moja itaanza katika mkusanyiko wetu huu kwenye kushikamana na nguzo ya Mwenyezi Mungu, kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, tusifarikiane. Kwa hiyo nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie mkusanyiko wetu huu uanze ukiwa umeshikamana, lakini umalize ukiwa umeshikamana bila kutokea farka ya aina yoyote. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama nilivyoeleza, mimi kazi yangu ni ndogo, lakini kwa niaba ya makamu wa pili wa rais naomba niseme kwamba nimepokea risala pamoja na maombi ambayo yameelezwa katika risala ile, na insha Allah nitamfikishia Mheshimiwa makamu wa rais, makamu wa pili wa rais risala ile, lakini tutakaa kwa pamoja kuona namna gani sasa tunaujenga msikiti wa Fundo.
Takbir!
Umetuambia mashekh kwamba innal masajida lillahi, Masjidi ni nyumba za Mwenyezi Mungu, na atakayejenga msikiti na Mwenyezi Mungu inshallah atamjengea nyumba peponi. Na sisi sote tulio hapa tunataka Mwenyezi Mungu atujengee majumba peponi. Kwa hiyo sisi kama viongozi inshallah tutatoa nguvu zetu katika kujenga msikiti huu kwa kadiri ambavyo tutaweza, lakini tutawashajiisha na wengine wenye uwezo watusaidie kujenga msikiti. Mimi mwenyewe nitashajiisha wenzangu ili kadiri kitakachopatikana inshallah tukifikishe na kiweze kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nitafikisha salamu zenu kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais juu ya maombi yale ambayo mmeyatoa, na naamini kwa uungwana wake basi inshallah, kwa kuwa alinituma nije, alikubali pia kuyapokea yale ambayo yatazungumzwa katika hadhara hii. Kwa hiyo inshallah niwaahidi Waislamu wenzangu tutakuwa pamoja katika hili inshallah, wakadiri Allah atakavyotuwezesha, na tutatumia nguvu zetu na jitihada zetu kuwaomba na wengine waweze kusaidia. Kwa hiyo tutashirikiana na ofisi ya Mufti, na kama alivyosema ofisi ya Mufti inatambua uwepo wa jambo hili. Kama alikuwa anatambua uwepo wa ijtimai hii ya siku tatu, sasa ofisi ya Mufti inatambua kwamba kuna msikiti mkubwa unajengwa katika kisiwa cha Fundo na unahitaji nguvu za Waislamu. Waislamu ndio watakaojenga dini yao. Waislamu ndio watakaojenga nyumba za Mwenyezi Mungu. Tusisubiri tukajengewa na wasio Waislamu. Utamaduni sasa hivi umeanza wa wasiokuwa Waislamu kuwajengea nyumba za Mwenyezi Mungu Waislamu. Tusilisubiri hilo. Tukiletewa tupokee, Mwenyezi Mungu atahukumu mwenyewe atakavyohukumu, lakini tuanze sisi wenyewe kwanza. Baadaye tukipata nguvu nyingine tutazipokea. Mwenyezi Mungu atajua namna gani ya kuwalipa wao, lakini tusisubiri wao hizo fadhila tukazikosa, wakati sisi wenyewe Waislamu wanao uwezo wa kujenga msikiti huu. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo machache, basi niwashukuru kwa heshima kubwa ambayo mmempa makamu wa pili wa rais, lakini mkakubali heshima hii na mimi niipate kwa kumwakilisha Mheshimiwa Makamo. Kwa kumwakilisha Mheshimiwa Makamu wa pili wa Rais. Ni heshima kubwa kusimama mbele ya Waislamu, tena maalim, manake sisi tumezoea kusimama zaidi katika vilele vya siasa, lakini kupata heshima ya kusimama mbele ya mashehe, na tuliambiwa kwamba hakuna jambo gumu kama mtu asiye na elimu kama mimi kusimama mbele ya watu wenye elimu, na waona wenyewe wapo, na kila wakinitizama ndio nazidi kufifia kusema. Lakini ndugu zangu, niwarudishe katika historia kidogo tu. Tumesomeshwa kwamba katika vita vya Uhud kulikuwa na Waislamu mingapi? 313. Vita vya Uhud Badr ni 313. Uhud 1000. Katika vita hivi Waislamu walishinda vyote, walishinda vita vyote, Waislamu walishinda. Ilitokea tu hitilafu katika vita vya Uhud, na Mwenyezi Mungu akatia mtihani wake kama alivyoahidi, wala nabluwannakum bishay. Hii vita pia ni miongoni mwa mitihani. Tunavikumbuka vita vile na tunakumbuka watu waliopigana, na tunakumbuka watu waliokufa, tunakumbuka watu waliojeruhiwa, kwa sababu kabla ya kwenda kwenye vita tulihesabiana na tukajua ni watu wangapi wanakwenda kwenye vita, na tulipanga sasa, Ali akae wapi, Omar akae wapi, Abubakari akae wapi, na mwingine akae wapi. Kama tusingefanya hesabu, tusingekuwa na historia ya vita vya Uhud leo, tusingekuwa na historia ya vita vya Badr leo hii, wala tusingekuwa na historia ya vita vya Khandaq. Ndugu zangu, mbele yetu kuna jambo la kitaifa. Tarehe 23 mwezi wa 8 Kuna jambo la kitaifa lakini ambalo litajumuisha watu wote. Niwaombe Waislamu wenzangu, watu wa mipango serikalini, kuna watu wa mipango, na niwaambie Waislamu tunafeli mara nyingine kwa sababu hatuna watu wa mipango. Mtaniwie radhi. Waislamu mara nyingine tunafeli kwa sababu hatuna planners wa kupanga. Wanaofanikiwa duniani lazima wawe na watu maalum wa kupanga, na mipango yetu itakwenda katika utaratibu gani? Sasa ili serikali nayo iweze kupanga, lazima ijue inahudumia watu wangapi. Tuna shule, tuna hospitali, tuna barabara, tuna mambo mengine ambayo serikali inatoa kama ni huduma kwa jamii. Serikali imepanga kwamba itajenga kituo cha afya kila masafa ya kilomita 5, lakini kwa kulingania, kwa kuzingatia na population ya watu hao, pana watu wangapi, tujenge kituo cha aina gani? Sasa kama hatukuwa tayari kushirikiana na serikali, na ndiyo maana nikaanza kule atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Kwa mara hili serikali inaomba siku ya tarehe 23 tuwapatie takwimu halisi ili iweze kupanga shughuli zake za kimaendeleo. Mimi niko serikalini, kila tunachokipanga tunaangalia na watu tulionao. Tuna watu kiasi gani? Toka mwaka 2012 ambapo tumemaliza sensa, bado hatujui sasa hivi tuko idadi kiasi gani. Hata kwa mfano tukisema sasa tunakuja kuvamiwa, Mungu atunusuru na hilo. Tuna watu wangapi wanaume, watu wazima wa kuweza kukaa katika mipaka kulinda nchi yao? Hatujui. Watu wa Fundo wako watu wangapi? Na ndio maana nimeanza kuwauliza pia, jamani, tuko watu wangapi? Ikiwa ndio wote fakat ndio hawa waliopo, lakini ikiwa wapo wengi, basi kuna sababu ya kuja msikitini, kuna sababu ya kuja kwenye ijtimai. Kwa hiyo nimesema na mimi nichukue fursa hii tuweze kujitokeza siku ya tarehe 23 Agosti, tuweze kuhesabiwa kwa lengo moja tu la serikali kupanga mipango yake ya maendeleo na matumizi yake. Serikali inataka kukusanya, kuwahudumia watu. Tukisema sasa tuna watu milioni 2, serikali inabidi ikaze msuli kuwahudumia watu milioni 2. Tumeona jitihada ambazo viongozi wetu wanakwenda nazo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein katika miaka yake miwili aliangalia kwamba Wazanzibari wengi wanapata shida kwenye afya, akasema kila wilaya inaahidi kujenga hospitali ya maana ya wilaya ambayo itaweza kwa wakati mmoja kuchukua watu 100. Sasa tutawezaje kujua kwamba hospitali hii sasa haitoshi kwa watu 100 kama hatujajipanga tukasema Fundo tukisema wilaya ya Wete na watu wangapi, ili sasa tumuombe Mheshimiwa Rais ile hospitali ya kulaza watu vitanda 100 sasa hivi haitoshi. Nadhani ndugu zangu Waislamu tumeelewana kwenye hili, na hatuendi kugawana katika dini hata siku moja. Kwa hiyo hakutakuwa na masuala we dini yako nani, manake dini haisaidii katika kupanga. Nadhani tunaelewa mashehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta pale watu wa Bani Israeli, aliwakuta Waisraeli, aliwakuta nani wakiwa kidogo, lakini nao pia walipata huduma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akawalazimisha kulipa jizya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hawa lazima walipe jizya kwa sababu wanaenjoy zile huduma ambazo Waislamu tunazitoa. Na kusudia kusema kwamba ili mipango iweze kupangwa vizuri, tunahitaji rasilimali mbalimbali, ikiwemo rasilimali ile ya watu wanaokwenda kuhesabiwa, lakini pia tuna rasilimali fedha. Ndugu zangu, kwa muda mrefu sana serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi za kuwahudumia wananchi.
Na nyie ndio mnaotuuliza siku nyingi, nyie viongozi gani mnakaa huko kila siku mchele unapanda bei? Serikali imechukua juhudi za kushusha na kuondoa kodi kwa bidhaa hizi muhimu, lakini bado watu wanaendelea na utaratibu wao ule ule. Ndio maana tukasema sasa utalipa risiti tupate fedha, baada ya kuwahesabu hawa tuweze kuwahudumia ipasavyo. Niwaombe wale wanaokataa kutoa risiti ya kielektroniki, wanakataa kukupa wewe huduma muhimu ya barabara. Mheshimiwa Rais katika hotuba yake mmemsikia anasema kuna barabara mbovu nyingi zinahitaji kutengenezwa, fedha hazipatikani. Tutumie fursa hii kuwatengenezea watu barabara kwa mkopo, tutakachokikusanya tuweze kulipa huko. Kwa hiyo tunahitaji kupata fedha kwa ajili ya kuwahudumia Wazanzibari, na wote asilimia kubwa ni sisi Waislamu. Kwa hiyo wale wote watakaokuambia kwamba ukitaka risiti ya mkono bei hii, ukitaka risiti ya elektroniki bei hii. Shekhe sahiba yangu pale, mashallah, alhamdulillah, akasafiri katika nchi nyingi duniani. Tumuulize ni wapi alikwenda kununua bidhaa hakuna mashine iliyompa risiti. Shehe, nakuomba tafadhali. Umekwenda Rwanda, umekwenda Burundi, umekwenda Kongo mara kadhaa, umesafiri katika hizo nchi. Huwezi kwenda katika duka lolote, supermarket yoyote, ukanunua bidhaa na ukachaniwa kikaratasi kile cha zamani cha kufungia bidhaa. Hakuna habari hiyo, kwa sababu watu wanadhibiti mapato, na hawa watu sio kwamba hawatengenezi faida, wanatengeneza faida kubwa sana. Wanasingizia tu kwamba hii ni biashara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya biashara ndio maana sisi tunainuka. Sio kweli, wanatudhulumu. Walio wengi wafanya biashara hawataki kutoa risiti, wanatudhulumu, wanakudhulumuni nyinyi, wananidhulumu mimi, wanawadhulumu watoto wetu. Na ndio maana kila siku tutapita katika barabara za mawe, madaraja ya makatika, hospitali hakuna dawa, shule hakuna madawati, kwa sababu ya udhalimu wanaofanya. Serikali imesema sasa lazima utaratibu ufuatwe. Ni kuombeni Waislamu wenzangu, tuhimizane kupokea risiti za kielektroniki ili tupate fursa ya kuilaumu serikali kwamba fedha mmekusanya lakini hamkututendea. Lakini sasa hivi watu hawakusanyi, serikali haiwezi kupata fedha. Baada ya kuwasema hayo, sasa naomba nifanye ile kazi ambayo mmemwomba makamu wa pili wa rais kuja kuifanya, ya kuifungua rasmi ijtimai yetu hii ya siku tatu. Na mimi naomba nitamke rasmi kwamba ijtimai yetu hii ya siku tatu inayoanza leo yaumul Jumaa mpaka siku ya Jumapili insha Allah nimeizindua rasmi.
Takbir! Allahu Akbar.
Sasa nimuombe Mwenyezi Mungu insha Allah atuwafikishe kuyafikia malengo yetu yote ambayo tumejipangia katika ijtimai hii. Lakini kwa kuwa hiki ni kikao cha khairat, basi Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale minal muflihun. Na naamini kwamba katika siku zote ambazo tutakaa hapa tukiwa katika lile lengo moja la kumdhukuru Allah, kumtangaza Allah, kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutangaza haki na kuelekezana namna gani ya kuachana na batili, Mwenyezi Mungu atazungusha katika, ataweka uzio kwetu hapa. Hakuna shari yoyote insha Allah itakayojitokeza, na kheri tupu itapatikana, na ulinzi wa malaika insha Allah watakuwepo hapa, watatulinda kwa siku tatu mpaka pale tutakapoondoka na kufika katika safari zetu. Na insha Allah niwatakie ijtimai njema, lakini pia niwaombee kwa Mwenyezi Mungu nanyi awavurushe salama kutoka kisiwa cha Fundo wale waliovuka kama mimi baada ya kumaliza ijtimai hii insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.